Ushindi wetu wa jana ni maalum na ni zawadi ya pole kwa mzabuni mmoja wa jezi anayesimwangwa kila siku kwa sababu ya hela zake na huruma yake. Na mimi ni mshauri, basi lake likija awauzie, wale sio watu. Kama mchezaji mmoja tu wameanza kumkataa, basi likija aidha awe anakaa mlangoni, Kapombe 500 panda, so nani 500 panda, awachajishe nauli. Akienda hivi hivi atakumbuka maneno yangu. Ili sitanii na mshauri mzabuni wa jezi, basi lako likija, hawa washaonyesha sio waungwana, sio binadamu, wauzie au lifanye kama town trip. Akipanda mtu kata kichwa nauli, baadaye utanikumbuka. Kama watu mchezaji mmoja tu, baba wa watu kampa na gari, leo wamemkataa. Wachezaji wote ni wabilionea, wake kakataa, huyu sio wa kwako huyu. Akibaba basi siatamei sio la kwako kweli. Jamani, mtu cha kwake msifi. Mbona wakati anatoa hela mlikuwa mnampost? Bwana usajili kakamilisha fulani. Alafu sio kama imepostiwa pembeni kwenye kurasa yao wanamsifia, katuletea mtu mashine. Kaja mtu mwingine kamuongezea mtu mkataba, huyu wa zamani tena hafai. Binadamu. Basi likija, baba yangu nakushauri. Sijawahi mimi kumshauri huyu mzabuni. Sijawahi na sijawahi hata kukutana naye. Tuseme kama mimi kaniokotesha, hapana. Kwanza hana hiyo hela ya kuniokotesha. Basi likija, tafadhali kwenye mkataba karekebishe. Basi na wakodisha. Kama hawana hela kulikodi, kaa mlangoni mwenyewe, kula kila kichwa. Kipanda Matola lete hela. Akija nani sijui nani lete hela. Selemani Mwalimu lete hela. Kama hawana hela waache hata vibegi vile va njumu watavipitia baadaye. Muhimu hela yake irudi. Hawa sio watu. Sisi tayari hapo wanamtoa kwenye mfumo hapo. Kaa pembeni wewe. Tulia wewe. Sijui mimi ila inaonekana kama wanampunguza hivi. Basi hilo. Mtu kazungumza basi miezi 6, Irizar Iliza Iliza. Siku likifika utasikia hapo. Irizar sio la kwake. Halo. Binadamu nyinyi hawana shukrani. Binadamu hawana shukrani sana. Mtu katoka mchezaji kamleta kutoka mbali. Kamleta hapa, kampa nini? Maisha mazuri, gari zuri. Sasa hizi wanasema sio mchezaji wake. Sikacheza juzi kaka. Mechi zipo nyingi. Kuna mechi ya jana, leo tarehe 9. Napumzika 10, kesho napumzika 11 mechi nyingine. Kwa wanacheza wote wao sio na haraka kaka. Kesho kutwa mechi nyingine ipo. Mechi ijayo na TMA. Baada ya TMA tuna mechi na Mbeya City. Mbeya City tunakwenda kombe la Muungano, tukirudi dabi tarehe 3. Hii ratiba mapema tutaifahamu, usijizime data hapa. Tunakwenda mechi na TMA tarehe 11, tuna mechi na Mbeya City, alafu tunaenda Muungano. Tukirudi Muungano dabi tarehe 3 inshallah. Refa sasa wao wakae vikao, wachaguane. Kama ni ndugu yangu Ahmed Ally atapewa kibendera achukue. Sisi Yanga tumeshajipata sasa hivi. Yaani hatuna msalie mtume tena. Gari hili lishawakia kwenye gia afu lipo kwenye mlima linashuka. Wao watakaa department yao wachague nani aje kuwa center referee. Watachagua wao majina, wapendekeze mtu ambaye wanamuamini kuliko wote duniani, wampe filimbi. Alafu sisi tutaingiza timu tarehe 3. Na pia uwanja wasihangaike sana. Pale Bunju waongeze tu kamba. Pale Bunju waongeze tu kamba. Pap pap pap, sisi tutaenda pale. Hii mzunguko wa pili tuliwaambia kila goti litapigwa na kila milio mtaisikia. Bado kuna mlio mmoja na utafuta na utakuja. Nilikwambia juzi kuna mlio mmoja wa kwikwi huo. Watalia sauti hazitoki, wanalilia hapa. Yanga watatuua. Subirini.